Welcome. Shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako, mtazamaji wangu, my supporter. Wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii yangu, ningependa uweze kujua kuwa mimi huzungumza kuhusu mambo na mapenzi, mambo na kuchapana kuni, uhusiano wa ndoa, kusimamisha zile ndoa ambazo zimelegea, kusimamisha zile yale, yani ni zile mahusiano ama wale walio katika mahusiano ya kimapenzi. Naelewa? Mapenzi ni mambo ni jambo yani mapenzi ni matamu, na ukiwa uko katika uhusiano wa kimapenzi, wewe mwenyewe unaweza testify kuwa ni jambo lingine tamu sana. Especially unajua hakuna mapenzi ama mahusiano yale yoyote ambayo ni of the opposite sex yenye haina kuchapana kuni. Mahusiano yoyote ile ambayo iko na hakuna kuchapana kuni, lazima kuna msuko msuko. The relationship inakuwa iko katika hali ya kushamble, yeah? Inakuwa iko weak. So my brother, my sister, wakati wowote ule ambapo umeoa na unaanza kumnyima mpenzi wako tendo la ndoa, unaanza kumnyima kuni, unaanza kumnyima kei, inafika wakati mmoja wenu anaanza ku lose interest na mwenzake. Nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people. Nitakuomba uweze kutazama video hii hadi mwisho, na video ukimalizia tafadhali, ama wakati unatazama video kuna matangazo huwa yanatokea, nitakuomba tafadhali usiweze kufinya hiyo skip. Hiyo ni njia moja ya wewe kuweza kunipa support katika hii channel yangu. Na video ikiwa iko poa, kama uko na swali ama ungependa kutoa maono, kuna mahali pale kwa comment section, nitakusihi uweze kuandika comment yako ama uweze kuuliza swali lako pale kwa comment section. Na pia video kama iko poa unaipatia thumbs up, na una share. Hizi video zangu sio za watoto, ni ya watu wazima. Sawa. Mwanamke mwenye kuma tepe tepe. Utajuaje kuwa huyu mwanamke ako na kuma tepe tepe bila ya kumuingia? Before umuingie, kwa kumtazama tu utajuaje? Unajua kutoka kitambo kumekuwa na maono tofauti kuwa ukitaka kujua mwanamke ako na kuma tepe tepe ama mwanamke ako na kuma kubwa, eh? Ati mwanamke ako na kuma kubwa utamuona kwa mdomo, ati mdomo wake ni mkubwa ama lips zake ni kubwa, ama watu wako na maono tofauti. Lakini ukweli ni kwamba hizo zote ambazo unaambiwa sijui lips, sijui nini, zingine zinakuwa ziko karibu, lakini ukiangalia pia zaidi zingine zinakuwa ni za kuchocha tu, za kuchocha na kudanganyana. Ndio. Sasa mwanamke ambaye yuko na kuma tepe tepe, utajuaje? Kuma tepe tepe ni nini kwanza? Kuma tepe tepe ni ile kuma ambayo yani iko loose, iko very loose. Unaelewa? Yani ni ile ukiingia hivi unasikia yani Haikubani, haikugusi vizuri. Kwanza ipate yule mwanamke ambaye hajui hata kukaza nunu ni nini, hajui kubana kuma ni nini. Ah, sasa hapo ndio shida zaidi. Hapo ndio inakuwa na kizungumkuti kikubwa zaidi. Unaelewa? Mwanamke ambaye ako na kuma ya aina hiyo ni yule mwanamke mwenye akicheka, haha, meno zote zinaonekana nje. Yaani anacheka hivi lakini unaona meno zake zote mpaka kule mwisho. Akifungua hivi mdomo unaona meno mpaka kule mwisho. Automatically. Either ako na lips pana ama ako na lips ndogo, huyo mwanamke ako na kuma tepe tepe. Na kunakuwa na hii tetesi kuwa ati ukiona mwanamke ambaye ako na lips nono, ati kuma yake inaweza kuwa ni kubwa. Ni kubwa ndio, ni kubwa kwa njia gani? Kwa njia ya ile ya upana ama kwa unono? Mwanamke ambaye ako na mdomo wa aina hiyo, lips zake ni pana, lakini si ndefu. Huyo mwanamke kuma yake iko tight na zile lips za kuma yake zinabana. Mwanamke ambaye ako na lips pana alafu ndefu ni kama chiriku ama yule ndege tunamuita kasuku, amerefusha mdomo hivi na lips ni pana. Huyu mwanamke kuma yake ni tepe tepe. Yes. Ni pana, lips kubwa, mdomo kubwa, Mdomo mpana, lips alafu mrefu. Huyu mwanamke kuma yake ni tepe tepe. Umeelewa? Lakini ukiona ule mwanamke ambaye lips zake ni pana, ni yani ni zimenona, ni zimenona ile, yani ni kubwa, zimenona, lakini ni mdomo ni ile cha kawaida tu, mdomo wa kawaida. Ah, huyo mwanamke ni mtamu bwana. Kuma yake ni tamu, kuma yake inabana na zile lips za kuma yake ni ile ambayo inagusa vizuri na zimenona. Yule mwanamke ambaye ako na lips ndogo, automatically kuma yake ni ndogo. Ndogo. Ni ndogo na inabana, tamu sana. Kwa hiyo uko tu pale unapigia tu pale nduru. Lakini itategemea kuwa huyo mwanamke anajiweka vipi. Anaweza kuwa ako nazo ndogo, lakini kule chini ni balaa. Inategemea na huyo mwanamke anajiweka vipi. Lakini ule ambaye akicheka meno yake yote yanaonekana nje, huyo ni tepe tepe. Thank you for watching. See you in my next video.